Ya, hii ni moja ya tips nimekuletea, nataka tuijadili pamoja, nataka tujue. Hii itakuwa na mwendelezo wa kwanza na mwendelezo wa pili hadi wa tatu. Huu ni mwendelezo wa kwanza. Ya, huu ni ukweli kabisa kuhusu vijana wengi ambao wamefanikiwa mapema katika maisha ya ujana wao, ila wao kuoa imekuwa kama ni kitu ambacho kimekuwa kigumu sana. Tukiwaangazia baadhi ya mastaa wa hapa kwetu Tanzania, mfano mzuri kama Diamond Platnumz, ALIKIBA, Harmonize, Rayvanny. Hawa ni mastaa wa Tanzania ambao ni vijana, ila ni watu tayari wenye mafanikio makubwa sana, ila kuoa kwao imekuwa tatizo, sio kwa hawa mastaa tu, hata wale ambao ni vijana wenye vipato vya juu kidogo, na wao kuoa imekuwa ngumu sana. Unadhani shida hasa ni nini kwa watu wenye mafanikio kama hawa? Tukimtazamia msanii kama ALIKIBA. So ALIKIBA ni mmoja wa mastaa ambao kwa miaka kadhaa alikuwa na usubutu wa kuoa. Kweli tuliona ALIKIBA alibahatika kumuoa mwanamke kutoka nchini Kenya ambaye alifahamika kwa jina la Bi Amina Khalif. Tena alimuoa kwa gharama kubwa sana. Sherehe iliyofanyika siku 3 mfululizo ikianzia Mombasa kwa huyo mwanamke hadi kumalizika Tanzania. Na kwa mashabiki wa ALIKIBA, matukio yote ya harusi hiyo yalinunuliwa na kampuni ya Azam na kurushwa katika kisimbuzi cha Azam TV. Wengi wetu tulishuhudia hilo. Yani licha ya ALIKIBA kuoa, lakini kuna pesa aliweza kuitengeneza kupitia hiyo ndoa yake. Katika ndoa hiyo ALIKIBA alibarikiwa kupata watoto wawili na huyo mwanamke, na miaka kadhaa tulisikia tuhuma za ALIKIBA kuachana na mwanamke huyo, huku ikisemekana mwanamke amerudi kwao Kenya. Na baada ya mkasa huo wa kuachana, miezi kadhaa tulisikia skendo za ulaghai, mmoja wa mabinti akilalamika pale Wasafi Media kuwa yeye alikuwa ni msanii wa kuimba na katika haso zake akaangukia mikononi mwa ALIKIBA na mwanamke, na ALIKIBA akampromise kama atamsaidia kimziki, na mwisho akajikuta anazama katika mapenzi na msanii ALIKIBA, na mwisho ALIKIBA akamtema huyo binti. Hiyo ilikuwa ni moja ya skendo nyingine ya ALIKIBA. Sasa moja ya skendo nyingine ya ALIKIBA ni kuhusishwa kutoka kimapenzi na msanii Maua Sama. So hizo ni moja ya skendo ambazo zimewahi kumkabili ALIKIBA baada ya kusemekana kama ameachana na mke wake. So tukirudi pale pale, shida nini hasa kwa vijana wenye mafanikio kuto kuoa? So hapa tukimzungumzia Diamond, Diamond amedeti na wanawake wengi tofauti tofauti, ila kati yao hakuna hata mmoja aliyewahi kumuoa kwa ndoa. Ila Diamond katika kudeti na hao wanawake alibahatika kupata watoto wanne, watoto wawili kwa Zari na mtoto mmoja kwa Hamisa Mobetto na mtoto mmoja kwa Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Ukumbuke hawa wanawake wote aliozaa nao Diamond Platnumz hakuna hata mmoja aliyemuoa kwa ndoa. Unadhani shida nini kwa vijana wenye mafanikio kuoa kwao imekuwa ni tatizo? Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila je, shida nini kwa vijana ambao wana mafanikio kuoa kwao imekuwa shida? So utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati. Pia ukumbuke hii ni episode ya kwanza ya hii clip.